Jina langu ni Gaston Mapunda, ni profesa wa lugha na isimu, niko idara ya lugha za kigeni na isimu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwenyekiti wa kamati ambayo imeratibu mkutano wa Insia Afrika mwaka 2023. Ninapenda kutoa mrejesho kuhusiana na namna ambavyo mkutano wetu au niite kongamano kwa namna ambavyo limefanyika. Kwanza tunafurahi kwamba kongamano letu limefanikiwa sana sana sana. Tumepata wageni kutoka mataifa yote 17 kama ambavyo tulipanga tangu mwanzo, kutokana na wale ambao waliomba maombi ya kuja kufanya mawasilisho na kushiriki. Kwa hiyo wale washiriki wote walikuja pamoja na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na madini, wakuu wa idara pamoja na wafanyakazi wengine wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile tumefanikisha sana shughuli yetu kutokana pia na ufadhili mkubwa ambao tumeupata kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, benki ya CRDB, BASATA, WCF, ATCL. Kwa hiyo kutokana na ushirikiano wao tumeweza kufanikisha tukio hili, na tuna mategemeo kutokana na mafanikio tuliyoyapata mwaka 2025 tufanye tena kongamano jingine la namna hii. Ndiyo, kwa hiyo tunafurahi sana, mawasilisho yamekuwa mazuri, lakini pia mijadala mbalimbali ambayo imeongozwa na wanataaluma wazoefu akiwepo Profesa Penina Mlama, lakini pia Profesa Rutino ambaye alishiriki tangu mwanzo katika kugawa iliyokuwa College of Arts and Social Sciences. Kwa hiyo kwa kifupi tumefanikiwa sana.
Sawa, Profesa, kama ulivyosema kwa kifupi, kongamano hili limefanikiwa sana, lakini tukija kwenye muktadha wa kama inavyosema yenyewe ni masuala ya utu, unaonaje kwamba ujenzi wa kongamano hili kwenye masuala ya utu, labda unafikiria mwelekeo wa mbele kwenye masuala ya utu zaidi, kwa kuijenga Tanzania zaidi labda?
Unajua katika ndaki yetu ya Insia, mkazo mkubwa upo kwenye utu, binadamu. Kwa hiyo tunatumia mbinu mbalimbali. Kama ambavyo umesikia labda wakati wa majadiliano hapa, tumetumia kwa mfano tunasema nini, theater kufikisha ujumbe wa aina tofauti tofauti kwa jamii. Kwa mfano kutokana na taaluma ambayo inatokana na ndaki yetu, wanamuziki wanatoa ujumbe kuhusiana na masuala ya kisiasa, masuala ya maendeleo, masuala ya miradi mbalimbali. Ujumbe ambao ungekuwa mgumu kuufikisha kwa namna nyingine, inakuwa ni rahisi kwa kutumia taaluma za Insia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakiita utu. Kwa hiyo kwa kutumia Insia hata unaepusha migogoro na watu wengine. Kwa hiyo kama nafikisha ujumbe kwa mfano kwa serikali juu ya jambo ambalo labda tunafikiri au wananchi wanafikiri alifanyike vizuri, basi ukiliweka katika wimbo na umtaji mtu moja kwa moja, ujumbe unafika bila mgogoro wowote ule. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ndaki ya Insia inafanya mambo. Lakini tumeona pia katika ndaki ya Insia kuna mambo mbalimbali yanagundulika. Kwa mfano kutokana na idara ya arkeolojia, watafiti wa ndaki wamefanya utafiti sehemu mbalimbali, na sasa ndaki ya Insia ni miongoni mwa ndaki ambazo zinafanya hata machapisho makubwa duniani. Na kwa hiyo ndaki inaonekana kwa sababu inachangia katika maarifa sio tu hapa nchini lakini dunia nzima. Kwa hiyo ule ubinadamu ambao tulifikiri watu inabidi waufahamu vizuri ndio ambao tunaufanya, na hilo ni jambo kubwa ambalo tunafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.